Bwana, tupo uwanja wa ndege na kama ambavyo unaweza kuona tuko arrival kabisa hapa ambapo tumekuja kumpokea kijana wa Kitanzania ambaye alikuwa anakipiga katika nchi ya Hispania. Maanake ameenda kwenye majaribio, na hapa niko na Patrick Mwandete ambaye niko naye hapa kuweza kuzungumza naye, lakini hii unayoiona hapa ni familia nzima ambayo imekuja kumpokea Patrick ambaye anajitafuta ili aweze baadaye kuja kuisaidia timu za taifa, Taifa Stars. Ni kijana ambaye kama ukimuona mwenye ndoto nyingi sana ya kufika sehemu, na alimetoka Ulaya sasa hivi kwa ajili ya kuzikimbizia ndoto. Unajua kina Mbwana Samatta wako Ulaya, kina Msuva wako Ulaya, kuna wachezaji wengi wapo Ulaya na huyu pia ni miongoni mwao ambao wanataka hizo ndoto. Mambo vipi Patrick?
Safi kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Tunamshukuru Mungu. Mambo
Narudi salama kabisa.
ndio.
Hebu tuambie, ulikuwa timu Ulaya, ulikuwa unafanya majaribio au vipi? Wa Tanzania nataka kufahamu.
Ndio, nilikuwa kwenye academy inaitwa SPF. Alafu nilikuwa nachezea kwenye timu inaitwa Oedipus.
Na vipi huko, mambo gani yameendelea mpaka dakika hii?
Namshukuru Mungu kule nimeweza kujifunza mambo mengi sana ukitofautisha na huku, lakini kule nimeweza kujifunza mambo mengi sana na nimeweza kugundua jinsi ya kucheza nafasi nyingi tofauti. Pia nimeweza kuongeza confidence ya mpira ambao huku nilikuwa na Iraq, lakini kule nimeweza kuongezea confidence ya mpira na vingine vingi. Tunamshukuru Mungu hivyo hivyo
Kwenye hiyo academy upo kwa muda gani kule?
Kwa kule nimekaa kwa mwaka mmoja. Ndio.
Mwaka mmoja. Na nchi yenyewe ni Hispania bila shaka.
Ndio kabisa.
Na mji unaitwaje?
Mji unaitwa Valencia.
Valencia.
Ndio.
Okay. Sasa mara baada ya kuwepo kule, na pengine bila shaka utakuwa na ndoto kubwa sana. Unasikia timu ya taifa inaenda AFCON na wewe ni miongoni mwa vijana ambao pengine mna ndoto ya kufika huko, pengine hata kucheza timu kubwa Ulaya.
Ndio. Ndoto zangu mimi nichezee timu ya taifa na pia nichezee timu kubwa za Ulaya huko. Niweze kusaidia familia yangu kama unavyoiona hapa na niweze kusaidia kwa wengine zaidi.
Sasa kwa kile ambacho umejifunza huko Hispania, kwa Tanzania, matamanio yako ni kitu gani ambacho ungetamani wa Tanzania pia wafahamu kile ambacho umejifunza kupitia academy? Kwa sababu huku academy napo imekuwa kama ni kilio, tunatamani kuona kuwa na academy nyingi, lakini wewe umeenda Ulaya, unatamani nini?
Ndio. Nadhani ni confidence ya mpira na utulivu uwanjani, vitu kama hivyo nadhani. Kwa huku inabidi tujitafakari kidogo.
Wakati ukiwa Hispania, bila shaka unafuatilia timu ya taifa, Taifa Stars ambayo inaenda AFCON sasa hivi. Kuna vijana wengi wametoka Ulaya wamekuja kucheza, lakini ukiachana na hao, lakini kuna mtu kama Mbwana Samatta, Simon Happygod Msuva, kuna Dismas Novatus pia wako kwenye timu ya taifa. Ni mchezaji gani ambaye kwako unatamani, unamuona kama kioo na unatamani na ufike pale ambapo umefika?
Kwa sana namtazama sana Novatus Dismas kwa sana, kwa sababu jinsi ya uchezaji wake wa mpira ni ule uchezaji wa utulivu na wa kutumia akili sana, sio ule wa papara papara. Kwa hiyo natamani niwe kama yeye sana. Nikiwa uwanjani niwe nacheza kama yeye sana sana.
Uwanjani wewe unacheza nafasi ya ngapi? Nafasi gani?
Nacheza midfielder, defensive midfielder.
Kiungo wa chini.
Ndio.
Bila shaka unafahamu walinzi wa chini kwenye timu zetu za taifa.
Ndio.
Ungetamani pengine uchukue hizo nafasi. Umejipanga?
Nimejipanga vizuri na nipende kumwambia tu Mzamiru ajitafute.
Mzamiru Yassin ajipange.
Ajipange ndio.
Na pengine hata wakati ambapo yeye atakuwa labda anaachia hiyo nafasi, ajue kabisa kwamba kwa timu ya taifa pia kuna kijana ambaye yupo Hispania, yuko academy kule na nini, anaweza akachukua hiyo nafasi kwa awe na uhuru kabisa.
Ajiandae tu. Niufikishie tu ujumbe kwamba ajiandae. Nipo na moto wa hali ya juu kabisa.
Ukiachana na kiungo wa chini, pia una nafasi gani unaweza ukacheza?
Naweza nikacheza kama fullback namba 2 huku.
Ndio.
Nadhani Hata namba 3 huko naweza nikacheza pia, sababu natumia miguu yote miwili.
Yaani mzee unapiga miguu yote?
Ndio.
Tuna watu wachache sana ambao wanatumia miguu yote. Yaani ni huko huko Hispania au ni kitu gani ambacho kimekuongezea mpaka ukajikuta unaweza ukafanya kila kitu?
Kwa kule, maana kule mazoezi ya kule wanatuambia kwamba practice makes perfect. Kwa hiyo hata kama sio mguu wako, hata ukikosea hamna mtu atakulalamikia. Kwa hiyo ndio maana nimeweza hata kujifunza miguu yote miwili.
Unajisikiaje kuona waandishi wa habari tumekuja kukupokea hapa airport kwa namna moja ama nyingine, na wazazi wako na ndugu zako wamekuja hapa? Unajihisi una deni la kiasi gani kuhakikisha kwamba unafikia ndoto fulani ambayo ni kubwa hata taifa pia nakudai mpaka dakika hii?
Kwa kweli napenda tu kuwashukuru wazazi wangu kwa support wanaonipa. Kwa hiyo wananidai vikubwa sana, na nawahakikishia kwamba nitafanya juu chini niweze kufika pale napopataka.
Mzee, kidogo tuzungumze na baba. Kidogo naomba usogee kidogo hapa. Kijana wako ametoka Hispania, kwako una furaha kiasi gani kuona ndoto za kijana wako zinasogea? Na kuna wazee wengine ambao hawaruhusu watoto kucheza hata mpira, lakini wewe umemruhusu na ndoto zake zinasogea.
Sisi kama wazazi sasa hivi kwanza tunapenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kutuwakilisha kwenye ndoto zake, lakini wazazi napenda kuwashauri na wengine tuenende na ndoto za watoto wanavyotaka. Tusilazimishe sehemu ambazo haziingiliki, lakini wao wakionyesha kwamba ndoto kama ni mcheza mpira basi acha akacheze mpira, kwa sababu sasa hivi tunamkaribisha pia, tunatamani aweze kulisaidia hata taifa, na tumeona mechi nyingi alizozicheza huko akiwa Ulaya amecheza vizuri sana.
Okay. Unatamani aitumikie taifa
Yes, namba moja taifa lake kwanza.
kwa ujumla. Wakati anasema naenda kwenye academy, ulipata ugumu kiasi gani, au kuna kitu ambacho kwako kilikuwa na kufanya pengine usite kumpeleka, au kuna kitu gani ambacho pengine Watanzania wengine waweze kufahamu?
Nilikaa naye kwanza nikamuuliza ni kitu gani ambacho anakihitaji akifanye. Kwa aliponieleza habari ya kwamba anapenda acheze mpira, basi nikatamani aende akacheze kwa wanaojua zaidi, akajifunze ili aweze kuja kulitumikia taifa na acheze mbali zaidi.
Okay.
Ndio.
Mama, ukupata ugumu kwa kutoka kwa